Kwa nini kumekucha asubuhi? Sikia, sikia. Ukienda Nairobi kuna hiyo ponde inaitwa Mai Mahiu. Kwaya iko hapo Mai Mahiu.
Neno lake Mungu ni kama upanga, na ule upanga ukatao kuwili, tena linachoma na kuzigawanya nafsi na roho, mafuta viungo, nafsi na roho, mafuta viungo.
Neno la Mungu linakata, linakata, hatuwaingilii. Ukisikia limesema, ni neno la Mungu linakata.
Neno lake Mungu ni kama upanga, na ule upanga ukatao kuwili, tena linachoma na kuzigawanya nafsi na roho, mafuta viungo, nafsi na roho, mafuta viungo.
Amina. Na linachoma. Wakiingia chorus mtatoka. Kila andiko
Kila andiko lenye pumzi yake Mungu wetu, tena lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa wayatendayo, na kuwabidisha
kwa mafundisho wayatendayo kuwabidisha kwa njia za haki.
na kuwabidisha kwa njia za haki.
Kwa hivyo neno la Mungu linatuonya, linatuadibisha, linatukata tuwe sawa. Ndio maana conference ikasema kwa jumla yetu ya hapa field ya kwamba tuwe na uwakili, tuwe na uwajibikaji na pia tuweze kuwa na utoaji. Tuko chini sana, ndio sababu neno la Mungu linatusaidia tuweze kuelewa Mungu anasema nini. Kabla tuweze kuingia leo, tunaingia topic ya pekee. Wale mlikuwa jana hamukuwa, tuliangalia nini jana? Nikiuliza wanafunzi jana, hai wamesahau tena. Jana wacha jioni, jana asubuhi, mwanamke mshinani, vile Mungu alifanya huduma kwake, na hiyo mama akawa mkarimu na baadaye akasaidiwa sana. Leo tunaangalia Mary Magdalene with alabaster box. Mwanamke anaitwa Mary wa Magdala. Mary wa Magdala. Magdalene sio jina, ni sehemu inaitwa Magdala. Mary wa Kehancha, Mary wa Migori. Hiyo sasa ndiyo inaitwa Mary Magdalene. Kabla niweze kuingia ndani sana, naomba niwapee story kidogo ndio tuweze kuingia hapo. Katika Biblia Yesu alikuwa anahubiri Injili. Akihubiri, mtu mmoja ambaye alikuwa kikundi cha watu wengine walikuwa na ukoma wakaponywa na ukoma. Katika hali ya kuponywa, mmoja tu Msamaria akakuja akamwambia Yesu, mimi siendi kwa hekalu kujionyesha kwa makuhani, wacha nikuje kwa Yesu. Akapiga magoti akamwambia na kushukuru, akaelekea kwa Wasamaria. Sasa mtu mmoja akamwambia Simeoni mkoma ya kwamba nyinyi wote hakuna hata mtu mmoja aliambia Yesu asante isipokuwa Msamaria. Simeoni akasema, ngoja natengeneza Yesu karamu kwa nyumba yangu. Nitachinja kambuzi, nitaleta samaki, nitafanya hii. Yesu asumbue, mimi niko hapa. Sasa Yesu akaandaa, Simeoni akaandaa karamu pole pole kwa mawazo. Mara tu hekalu ilikuwa inaendelea, Yesu amekuja kuhubiri. Muunganishe ndio nikiingia kwa hii topic msikie sasa. Wakati Yesu anaendelea kuhubiri, ikawa siku kuu ya Wayahudi. Kuhani alikuwa anaingia ndani, anakuja anasema, haya ndio maji ya uzima, tunywe tuishi maisha ya ufalme. Sasa wakati kuhani ameingia alete maji, Yesu akatoka kwa kiti akaja mbele, akasema mimi ndio maji ya uzima. Na ni event walikuwa wanaongojea itokee wapi? Ni sawa na mchungaji na elders wamejipanga waingie jukwani waanze kuhubiri. Mtu atoke nowhere aanze aseme haleluya, tuombe ni hubiri. Na wahubiri wako wapi? Wako hapa ndani. Sasa Yesu alipotokea, hii ndio maji ya uzima, akaleta hisia ya viongozi wakamchukua wamtupe.
Ndipo mtu mmoja akajitokeza akaambiwa hivi, tafuta Mary muende mzini na yeye mlale kwa lodging, ili tukikuja kukutoa kwa lodging tukuache wewe, tulete mwanaume kwa miguu ya Yesu. Yesu asema apigwe mawe, asipigwe, ndio tupate Yesu akisema uwawe, na Yesu naye apate nafasi ya uwawe. Sasa wametengeneza, wakatafuta mwanaume akachukua Mary kwa lodging. Lodging nambari 17, kila mtu anaijua. Sikia maandiko. Sasa wakati wamekuja wanaume wakaanza kusema tuende kwenye nyumba namba 17 tuchukue yule mwanaume, sio wote wawili. Wakaingia room number 17 and the both of them they were naked. Kuingia yule mwanaume akavaa nguo, mwanamke akawa havai nguo, akabebwa jinsi alivyo, akaletwa. Wakaanza kuimba, malaya, msherati, mzinzi, umbwa, malaya, msherati, umbwa. Wakiimba, wakiimba, wakienda naye akiwa mbele. Wanatarget Yesu, sio hii malaya. Wakifika mbele ya Yesu, unajua, wakamwambia sheria za Musa zinasema mwanamke apigwe mawe hafe, na wewe unasema nini? Yesu hakujibu kitu. Unajua Yesu angejibu kitu awaambie, kama mnajua sheria ya Musa si mngempiga mawe, lazima mumlete hapa. Kwa hiyo Yesu hakuongea jambo. Kuangalia hivi, akawaandikia neno moja. Sio ati, unajua watu wanachukua hiyo kwa njia tofauti. Hakusema kama kuna mtu hajatenda dhambi yoyote, kama kuna mtu kati yenu hajafanya dhambi na huyu mwanamke, tena dhambi gani? Ya usherati, upige mawe. Haikuwa dhambi nyingine. Najua ilikuwa gani? Wakati mwanamke akiwa naked, nani alichukua kitambaa akamfunika? Wanaume wote walimwangalia. Kwa njia nyingine walizini na yeye wakikuja kwa Yesu. Hiyo nitaka uweze kusikia. Ndio maana Yesu akamwambia kama kuna mtu hajazini na huyu sio mwingine, hampige mawe. Wote walienda. Mary kwa wazo vile aliokolewa, Yesu akamwambia ende usifanye dhambi tena. Akasema siku moja nitaambia Yesu shukrani, na mimi nikipata nafasi ya kuambia Yesu asante nitaitumia vizuri. Mara tu ripoti ikakuja ya kwamba Yesu amealikwa nyumba ya Simioni ambaye ni mkoma. Na Simioni alikuwa na dhambi yake ambayo hatuelewi ni ipi, lakini iko. Na sielezei hapo sasa. Sasa Mary akajileta polepole akuje kwa nyumba ya Simioni ambaye ni mkoma, mahali ambapo ujumbe utapatikana. Mtasoma vitabu vifuatavyo, lakini sina muda sasa. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wake ni wa 6 mpaka 13. Mambo haya yameandikwa pale. Kitabu cha Marko 14 mstari wake ni wa 3 mpaka 9. Na ukiona mambo yameandikwa vitabu vyote vinne, haya mambo ina ujumbe sana. Kitabu cha Luka 7:36 mpaka 50. Kitabu cha Yohana 12 mstari wa kwanza mpaka 8. Mary huyu ameandikwa hizi vitabu zote vinne. Mary Magdalene, kahaba wa Kehancha, kahaba wa Magdala, ndio imeandikwa mambo haya pale. Wana wa Mungu, naomba tuweze kuingia pamoja katika neno hili. Luka 7:36 inasema, mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika hale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Yesu akialikwa katika nyumba zetu hawezi kataa, yeye yu tayari kuingia. Ndio maana kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:20 nasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, yeyote ambaye anayefungua mlango nitaingia ndani nile naye, naye pamoja nami. Kwa hivyo Yesu yuko mlangoni wa mioyo yetu, anahitaji tuweze kufungua aweze kuingia. Wakati mfarisayo alimkaribisha Yesu hakukataa, alipata nafasi akaingia pale. Na mjue Yesu was very busy, hakuwa tu kupatikana hivi hivi, lakini nafasi ilipatikana akaingia kwa mtumishi huyo ambaye ni Mfarisayo. Biblia inasema 37, na tazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya malimali yenye magharama. Unajua mwanamke hakuja saa hiyo, aliambiwa ripoti kitambo, Yesu ataingia pale.
Na mwanamke alipokuja akaingia kwa kichaka akaongojea Yesu aingie, kwa maana yeye hajaalikwa. Kwa hiyo hakuwa amealikwa aingie. Wakati Yesu anaingia ndani, kulikuwepo na sheria ya kumtawata miguu pale kwa mlango, hawezi kuoshwa miguu aingie ndani. Simeoni akaomiti hiyo intentionally ya kwamba ya maana ni tumbo sio miguu. Kwa hivyo Yesu akaingia kama hajatawatwa miguu. Mama alikuwa amebeba mafuta huyu Mary Magdalene, ili Yesu akitawatwa miguu kazi yake ni kumpaka mafuta peke yake, kwa maana miguu ni safi. Sasa ikawa bahati mbaya Yesu hajaoshwa, iliyokuwa desturi yao, ameingia. Mariamu akaanza kupiga hesabu, nitafanyaje nimuoshe Yesu miguu? Nitaomba nani maji? Beseni sina, na mimi ni mwenye dhambi, watu hawa hawanipendi, nitaingiaje katika nyumba where I'm not invited? Kwa hivyo sasa akapiga hesabu jinsi ya kuingia. Ndio naona jana wale mlikuweko mchana, mali iko mikononi mwetu, piga hesabu jinsi ya kupata mali. Ndio maana Mkikuyu akitoka all the way kutoka Limuru anakuwa hapa within one year amenunua gari. Unasema Mkikuyu ni wezi kawaida tu, sio wezi, anavuta area mahali hapo hapo, anafanya biashara halali chini, alafu wewe unakula mkate ambaye ni soft, tangu ingie kwa tumbo within 30 minutes imetoka tena, unataka kujua chakula kingine. Mkikuyu amekula kitu kinaitwa moki mo moki mo, ikikaa hapa itaenda siku mbili kama hakuna haja, atakosaje kuinvest pesa? Wewe kazi yako ni mkate ambaye ni soft, ingiza haki ni tamu hii, ongeza kingine. Kaa baada hawa kama itakuwa kwa tumbo, itakuwa imeenda Uganda, umebaki Kenya. Sikia, huyu mwanamke amefanya timing vizuri. Yesu akaingia hapa, watu wamekaa chini. Na ujue story hii ina watu watatu wa muhimu sana. Mmoja ni Yesu, mwingine ni Simeon the Pharisee, na wa mwisho ni Mary Magdalene. Kwa hivyo wa maana sana ni Yesu na huyu, lakini wa kualika watu huyu network ndio ikamati. Haoni jinsi mambo yanaenda. Wana wa Mungu, sikia. Giving is a form of risk taking. Unapopeana sadaka, unapotoa zaka, lazima ujue ni kama you are risking. Sio kazi rahisi. Sio kusema unataka ngapi 10, hata nilikuwa nayo. Hapana, itabidi shule watoto wasiende, hata kazi ya Mungu nayo iendelee. Sio kutuambia kwamba ni watoto wa maana kuliko Yesu. Yesu ni wa kwanza. Kuna mahali niliuliza watu, tukisema simama na wimbo namba 17, umeshika mtoto umekaa chini, lakini sio nyinyi, ni wale wa Eldoret, kanisa ya Langas, sio nyinyi, wapo Langas. Wakati amekaa chini nikauliza, hawa tuliomba Mungu akupea mtoto, Mungu amekupea mtoto mkononi, hiyo ni baraka tumepewa. Sasa hiyo ukiambiwa simama tuimbe na unasifu Mungu yule alikupea mtoto, hausimami. Unaonaje? Tuambie Mungu akuondolee mtoto ndio upate nafasi ya kusifu yeye. Si kama mnasikia hiyo mtoto ambao umebeba hakufe ndio upate nafasi ya kufanyaje, ya kusimama sasa upee nani sifa? Yesu. Wale waliokuwa chini wote walisimama wakaacha mchezo. Nataka niseme giving is a form of risk taking. Sio kazi rahisi. Mama amekuja, yeye ni mwanamke, she is not invited. Yeye ni msherati, anataka kuingia ndani ya nyumba ya mfarisayo, mtu ambaye ni mtakatifu, alafu akuje kwa Yesu. Ameamua nikikufa nife, lakini nitaleta sadaka kwa Yesu. Hiyo lazima nitaleta. Wakiniua waniue hapa Yesu mahali hapa. Na mimi lazima niambie Yesu asante kwa kila kitendo alinitendea, sikuuawa. It's risk taking. Sio kazi rahisi. Ndio unaona nilienda kuhubiri siku moja Mumias. Kanisa inaitwa Shibale Mumias, miaka ya nyuma. Unajua manager alienda kwa kanisa akaambia caretaker, somba hizi viti zote za mbao zilikuwa zile za chini. Weka kwa store nyuma. Akasema, alafu watu watakalia nini? Nimekuambia soma. Kazi yangu ni kusoma, nikupee pesa. Hata kwa ile wa kanisa. Unajua akitoa orders na yeye sio mzee wa kanisa, caretaker achukuliangi maanani sana. Akamwambia naomba tu usome nikulipe pesa. Shika 2,000 ya kusomba viti. Tena nitakulipa ya kurudisha. Akakimbia town akaleta viti 600 ya plastic. Akamwambia panga hizi sasa. Chukua tena elfu zingine mbili ya kupanga. Na usiambie mtu ni mimi nimeleta, na kuomba kabisa. Wakiuliza Usiwaambie kazi yako wewe, waambie kuna mtu alileta viti akasema muombee viti, na ni mshiriki kanisani na hajulikani. Wakati ile anakuja anapata viti vimewekwa kwa store huko chini, vingine vimekaa hivi. Wanauliza nini? Wanauliza kiateka, nini wewe? Kwa nini viti viko hapa? Akaambiwa ile kabla muombee muingie ndani ya kanisa. Walipoingia viti vimepangwa. Elders waliomba hata kama washiriki hawajaingia, kwa maana vitu vifanyaje vitumike. Wakainua tu mikono wakaomba, wakiwa wawili hapa mbele, na viti vikaanza kutumika. Saa nyingine ile lazima kuja mapema, kunawezekana viti vimekuja muombee vitumike. Huwezi jua, ni vizuri. So it's risk taking. Sikia mambo haya. She was a notorious sinner. This woman, hey, wa Magdala, wa pa, a notorious sinner. When we are notorious sinners, let us come to the feet of Jesus. Hallelujah. Hapo ndio tunakuja. Wacha kusema mimi ni mwenye dhambi, hata siwezi okolewa. Kuja kwa miguu ya Yesu, hapo ndio mahali panafaa. Sehemu ya pili ya huyu mwanamke, she came into the Pharisees' home. Alikuja uninvited. Ndio maana ita hii mkutano, wacha marafiki wengine watokee elsewhere, wakuje kwa mkutano hata kama hawajaalikwa. Wasema hata sisi tumesikia hapa kuna ujumbe, hatuwezi enda hivyo bila kupata. Mama huyu, jambo lingine lilinishangaza, she went straight to Jesus. Wanaume wako hapa 12 katika meza, hao ni wanafunzi. Yesu wako hapa, Simeoni the Pharisee hapo hapa, Lazaro aliyefufuliwa hapo hapo, wanaume wako kwa meza. Mwanamke akitoka kwa gate hakuenda kwa mtu mwingine, alienda straight mahali Yesu alikuwa. Sikia. Na alipoenda kwa Yesu, hakumwambia Yesu, tafadhali nisongee ni karibu na wewe. Alienda straight at the feet of Jesus. Kwa hivyo ukienda kwa Yesu, wacha kumwambia kusongee, ukae kwa kiti. Yesu sio yeye mnakaa na yeye kwa kiti moja. Inafaa ukifika kwa Yesu, miguu yako iko wapi? Chini kwa miguu ya Yesu. Hapo ndio inafaa tukae, sio kukaa karibu na kiti ya Yesu. Mama akasema, I am not invited, kiti yangu hakuna hapa, lakini ninaamini kuna kiti yangu, nikifika kwa miguu ya Yesu hapo ndio utapata kiti mahali pa kukaa. Akakaa karibu kwa miguu ya Yesu. Mama huyu, sikia yule maandiko yanasema, there is no service without a sacrifice. Kama tuna huduma hapa, tuna worship, lakini sacrifice hakuna, hiyo sio worship, hakuna hapo. Kwa hivyo lazima tukifanya huduma yoyote, lazima tuwe na sacrifice. Jipange vizuri. Kwa nini tunajipanga? Sikia kitabu cha Yohana 12:26 inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Naomba nichukue neno hili katika lugha ya Kiingereza usikie jambo ambalo nataka niweze kutilia mkazo. Whoever serves me must follow me. Sikia, kama tunataka kumtumikia Yesu tumuoshe miguu, usingoje Yesu akuje kwako akuje kumuosha. Tafuta yeye mahali anapatikana, enda kwa nyumba ya Simeoni uweze kumuosha, ndio mahali Yesu amefika. Chini yake anasema kwamba my servant must be with me everywhere I am. Wacha kwenda mahali ambapo Yesu hayuko. Yesu akienda hapa, fuata yeye. Akienda hapa, mtafute. Ukiwa na maji uweze kumpelekea Yesu. Hata kusoma kitabu cha Yohana kinasema, I think in Luke 8, kuna wanawake, mstari wa 3, kuna wanawake walikuwa wanamhudumia Yesu popote alikuwa anaenda. Wanabebea Yesu maji, wanafanya nini? Mpaka wamejulikana hata majina hakuna, wametajwa wanawake waliokuwa wanafunzi, kazi yao ni kumhudumia Yesu. Wewe umemhudumia Yesu wapi na nini? Kama kazi yako ni kukuja umekaa chini na ukiitwa useme hapa mlijaribu, asante. Unaenda nyumbani na unaenda. Umemhudumia Yesu wapi? Ni nini umeletea Yesu wewe kama mtoto wa Mungu? Sikia wana wa Mungu vile tunaambiwa. Ukifanya hivyo sasa inasema ya kwamba my father will give honor to anyone who serves me. Kwa hivyo kama tunaamua kumhudumia Yesu, naye Mungu atakuheshimu wewe kwa sababu umemhudumia Yesu. Sikia watoto wa Mungu. Huyu mama alipokuja kwa Yesu, kuna kitu ambacho kilinipendeza sana. Hakuna maji yalikuweko, lazima alikuwa abebe maji yake. Hii maji hii.
Alafu nikuulize swali ambalo limenisumbua usiku wa leo. The amount of tears, the amount of tears that can wipe the dirty feet of Jesus. Sikia vizuri, sikia kabisa. Ile machozi ya kutosha kuosha miguu ya Yesu. Ametembea all the way 50 miles away na miguu iko na vumbi. Kiwango gani cha machozi kinaweza tengeneza kioshe Yesu? Ndio huo unalia ovyo ovyo. Ukipata mtu amekuwa wewe hatutaki, hatukatai kulia, wewe lia tu. Lakini hiyo machozi ni ya kutupa ovyo ovyo. Save it for the work of Jesus. Lia mara moja, lakini ya maana. Kuna mama mmoja amelia, hata nikampenda sana. Akalia kabisa, Alipofika karibu akauliza, ni mtu mume amekufa ama mke? Haina akili. Haelewi. Lakini kupiga nduru amelia, akija analilia nani? Ai. Na baba yangu alipokuwa miaka 8 imeisha, kuna mama naye alipiga nduru sana. Tumelia, tumemaliza, tunataka sasa mwisho tutoke. Sasa ikawa ni ya mwisho mwisho siku ya maziko. Mama akapiga nduru sana. Mpaka mimi nikasema huyu lazima alikuwa mimi mke wa kando. Yaani sikupenda mimi, nilisema hii hapana. Nikamwambia mama, habari yako poa. Wewe na huyu aliyekufa mlikuwa na uhusiano gani? Ati hapana, nimeolea tu nilie. Nikamwambia wacha, wacha kabisa, umetusumbua, tulia mpaka sasa unatuamsha tena tulie tena. Wacha. Ha? Kuliko wale kwa matanga unaanza kutoka kwa geti. Usihuzunike tena kitambo tu. Umeanza hata uone network ya ukamati. Si wewe unaleta faraja gani kwa Mungu? Faraja ni kuleta faraja, wape nguvu, sio nuru unataka kuleta. Huyu mama alijuaje? Jambo la kwanza, she did is this. She gave herself to Jesus. I like this. Huyo mama ya kwanza akasema, nikipea Yesu mafuta sitapea mtu apeleke, ni mimi mwenyewe nitapeleka. Hata nikipea mtu apeleke, hatajua jinsi ya kuapply mafuta haya, ni mimi tu nitapeleka. Kwa hiyo kitu nitafanya, I must get away from home, mahali niko nipeleke mafuta mwenyewe mpaka kwa Yesu. Kwa hivyo kabla uleta sadaka kwa hii nyumba ya Kehancha, nyumba ya Mungu, lazima you give yourself to Jesus. Peleka maisha yako kwa Yesu kwanza. Wacha kusema ati oh, sasa sadaka ndio mnataka mkuje kwangu nitawapea 2,000. Sio 2,000 wanahitaji kwanza. Wewe ni wa pekee kujitoa maisha yako kwa Yesu. Sehemu ya pili, kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu nawasihi. Kwa nini? Kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Haleluya kanisa. Kwa hivyo tunatoa miili kwanza, Mungu aweze kuikubali sadaka zetu. Jambo la pili, she gave humble. When she came to Christ, hakuja kusimama akamwambia, hawatakosa hapa nje, Nimefika, leta funguo, leta funguo. Hapana. Alikuja pole pole, akapenya, akaenda kwa miguu. Wanaume wako kwa meza, hey, niongezee, ongezea mimi. Mama ameingia kwa miguu chini kwa meza, hata hawamuoni. Akaanza kazi. So when you come to Christ, wacha kuja kama umeinuka namna hii. Kujeni pole pole, nyenyekea chini kwa miguu ya Yesu. Ndio huyo mama akajua sehemu yake ni kuwa hapa chini ya miguu ya Yesu. Do you remember Mary pamoja na Martha? Mary alipoenda kwa nyumba, Yesu alipoingia kwa nyumba, Mary alisema mahali pa kukaa sio hiyo viti ilikuwa mingi zingine, ni kukaa kwa miguu ya Yesu. Na Martha naye, she was very busy cooking fitina. Enda usome Biblia vizuri. Kwa maana alipotoka, hii mnasema jikoni, nyinyi mmesema. Alipotoka jikoni alimwambia Yesu, mbona huyu anakaa hapa anisaidii? Mbona kuja na uji tujue alitengeneza uji? Hakuna hata uji alikuja naye, hakuna hata maji, ni fitina alileta. So she was cooking fitina ndiyo alikuja nayo kwa Yesu. Kuna watu na kuki fitina kuliko kwa kanisa la Mungu na kwenda mbele, ni fitina unaendelea kukuki unaleta. Hawa wasema jamaa hawatatuongoza vizuri. Huyu naye haelewi. Una kuki fitina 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 kila siku. Hakuna siku tunaleta ujenzi wa nyumba ya Baba. Sikia wana wa Mungu. Jambo lingine ni gani? She gave her best. Hakusema Yesu nikukatie mafuta kidogo hivi. Alikuja na yote. And she gave her best. Kama mwezi kusikia jambo hili vizuri. Kitabu cha Mithali 11:24 na 25. 24 inasema, atoaye kwa ukarimu huzidi kutajirika. Lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Wewe ambaye ni kangumu kwa kutoa, hata next week haupati, unakuja kama hauna, unakuja kama hauna, mpaka siku nyingine wewe ni kama haupo. Niliambia mama wengine msikie hivi, wale ambao mko katika ndoa. Wacha kupigia mzee simu. Habari baba Otieno. Hakuna kiberiti. Kiberiti ni pesa ngapi? 5 bob. Hata wewe hakuna kwa hiyo nyumba. 5 bob huwezi pata. 5 shillings ati hakuna. Kidogo baba Otieno, ukikuja leta pia sukuma wiki. Sukuma wiki na uko na shamba ya kupanda. Hata wewe kwa hiyo nyumba ni kama huonekani kama huko. Na baba Otieno akikuwa kesho, naweza kuambia watu, haki leo nimepata shida, sitaanzia wapi? Kwa nini uko unajua kwanza? Hata ukiwa hai. Akiwa hai, anza kuelewa utaanzia wapi. Ndio hata akitoka mambo iko sawa. Wakorintho wa kwanza 7:29 inasema, Wakorintho wa kwanza 7:29. Wale wako na wake wawe kama hawana, wale wako na wanaume wakae kama hawana. Waanze kuzoea kuwa single wakiwa katika ndoa. Wache kuongojea uwe single wakati mtu ameenda. Anza kufanya mazoezi kukaa peke yako. Mstari wa 25 anasema hivi, mtu mkarimu atafanikishwa, amnyweshaye mwingine maji naye hatanyweshwa. Haleluya! Kwa hivyo mtu mkarimu, Biblia imesema kwamba yeye hatafanikishwa. Huyu mama kitu anafanya ni ya maana sana. Jambo la nne, she was a willing giver. Anapeana kama lazimishi na mtu. Kazi yake ni kuleta. Nikamwambia kuna Wakristo wengine mpaka wafinywe kabisa mpaka ukuta ndio atoe sadaka. Hata ukihubiri polepole waambie tafadhali leteni, wanasema hii haijanigusa, ongeza tena nyingine. Mpaka unashindwa ni gani ya kuongezewa, kwa maana uniletee mimi sadaka. Sadaka ni ya Mungu. Unajua, enda kanisa moja inaitwa aje? Niliona ilikuwa sio inaitwa aje pale Kitale. Sio hii yetu ya hii yetu hapana, hii nyingine ya Jumapili. Ukisema kidogo amen. Haleluya. Hapo sasa mpaka mtu anaamka anasema hapo, mimi nafikiri nataka uniambie uachie hapo, tumechoka. Kumbe anaitika akisema imeniingia hiyo. Nyinyi hata kusema amen peke yake mpaka tutafute ya kusema amina. Be willing to say amen. Be willing kusema Mungu anataka kutuongelesha. Hiyo ndio ya muhimu sana watoto wa Mungu. She gave sacrificially. Huyo mama sio mchezo. Alisacrifice ile mshahara ya mwaka mzima. Unajua nilikuwa napiga hesabu ikanisumbua sana. Kama mafuta yalitoshea mshahara wa mtu wa serikali for the whole year, hata wewe piga hesabu. Kwa siku wekea 300 ama 400. Tuseme 300 times 20 days times 12 months. Mafuta yote akapea Yesu. Akasema hii mwaka mzima hii ni ya Yesu, wacha nikae hivyo, mimi nitapata ya mwaka ujao. Na wewe kwa wiki mzima ni ngapi umepata? Ni ngapi unaletea Yesu? Ndio sababu kazi ya Mungu ni ngumu. Ile unaleta hapa ni ile ambayo unafikiria ambayo hata haitoshi kuitwa sadaka kwa nyumba ya Baba. Ni ngumu. Tunafanya kazi ya Baba inakuwa nzito sana. We don't sacrifice kwa ajili ya kazi ya Baba. Ndio sababu miguu ya Yesu ikiwa chafu inahitaji mwanamke huyu ambaye amekuja afanye nini? Nilikuwa najiuliza swali hili. Mnajua kweli thamani ya mwanamke na nywele yake, thamani ya nywele ya mwanamke hii. Mnajua thamani yake ni kiasi gani? Mwanamke kama huyu ambaye upstairs iko sawa, alete nywele apanguse vumbi kwa miguu ya Yesu. Wako wanasema huyu mwanamke haelewi. Nimekuta wanawake wengine wale wa town, lakini ya Jordan si hapa. Mvua ikinyesha kama alikuwa ametoka kanisa na hakubeba umbrella, lazima Biblia iumie, lakini nywele ifanye. Lakini nywele yake ifanye nini? Iwe safe. Hawataki Biblia inyeshe, lakini si nywele yake. Ndio maana thamani ya nywele, thamani. Mama akasema nywele sio kitu mbele ya Yesu. Yeye ndiye aliniumba, akaniumbia na nywele. Wacha nywele ifanye kazi ya kupangusa Yesu miguu. Hiyo ndio sacrifice ambayo mama alitoa, ambaye ni ngumu hata huwezi sema. Akatoa machozi ambaye yametosha. Mimi sijui kama ilitosha kwa ngapi. Ikatosha ya kuwipe miguu ya Yesu.
Huyu mama alitoa sadaka ya ajabu na hata ikaandikwa chini. Huyu mama akafanya nini nyingine? Akatoa mafuta. Angalia kama hii nywele. Hata kama amesmile, anataka tuone nywele imekuja hapa mbele. Sio ndio kusmile. Lazima ujue hiyo sio smile peke yake ametupa, amesema na mnana na hii naye. Kwa hivyo kuna gharama na kuna bei ya nywele ya mwanamke ambaye ameshusha katika miguuni ya Yesu. David akasema hivi. 2 Samuel 24 verse number 24. I will not offer a burnt offering unto God which has cost me nothing. Huyo mama ile nywele amepeleka salon, amelipa pesa, imetengenezwa. Unajua mjibu gharama ya nywele, mpaka kuna kitu kimetengenezwa siku hizi, mama akiingia ndani ni kama nyungu, anaingia hivi. Anaenda dunia nyingine almost half an hour, tunaendelea kumwombea arudi kama ako hai. Hatujui kama atakufa, kama atarudi. Sio mchezo. Ina cost mtu awe na nywele kubwa, inamcost. Lakini yangu nikienda kinyozi na ananiuliza nifanye aje, nikate kubwa ama chini? Kuna kitu inaitwa Jonathan, yani ya mwisho. Na akiukata ile ya mwisho kabisa, you can even pay 20 shillings kama watoto wa shule hata 30. Na ukienda ile glasi ya juu kidogo 100, na nywele kabisa bei nyingine hapo 200. Kutoka 200 hatuna style nyingine isipokuwa ya president anaweza kata na 3000 sijui. Lakini sisi hapo hata ikato ya 3000 mwingine ya 20 imekatwa ama haijakatwa? Imekatwa. Sasa ujue usitoe sadaka ambayo haitakugharimu kitu. It's very important. Kitabu cha John 12 verse 4 inasema, basi Yuda Iskariota, mmojawapo ya wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye msaliti, akasema, mbona magharimu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Wivu imeanza. Wakati Yesu anafanyiwa ile huduma ya pekee, wengine wanaongea, lakini hiyo haikumjalisha mama. Aliendelea kupaka Yesu mafuta miguu yake. Na unajua nini? Hakuna mwanaume na mwanamke ameoshwa duniani na miguu pamoja na nywele kampangusa kama tawe na akapakwa mafuta, isipokuwa Yesu peke yake alifanyiwa hiyo kitendo ambacho kimeandikwa katika historia ya Biblia. Ndio maana kitabu cha Yohana kinasema kitendo hiki mama amefanya itahubiriwa Injili hata Kehancha Central wajue mambo haya. Itahubiriwa. Hatutanyamaza kwa maana amefanya kitu ambacho ni cha ajabu. Sita inasema, naye aliposema haya si kwa kuwahurumia maskini bali kwa kuwa ni mwivi. We, kumbe maandiko ni maajabu. Kumbe si ahurumiangi maskini, yeye ni nini hapa? Yeye ni mwizi, chorinde kikale, anaiba, anadanganya, ndiye akiuzwa aweke kwa mfuko aweze kuchukua. Nataka niweze kusema jambo hili ili tuingie katika maombi. Yesu akajibu akamwambia Simioni, mstari wa 40, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Mwalimu akamwambia 41, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja alimuia dinari 500 na mwingine 50. 42 inasema, nao walipokuwa hawana cha kumlipa aliwasamea wote wawili. Katika hao wawili ni yupi aliyempenda zaidi? 43 inasema, Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamea nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Kwa maana yeye pia alikuwa Farisayo. 44 sasa nataka nisome hiyo. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simioni, wamuona mwanamke huyu? Hapo ndio mahali Yesu anaongea sasa. Hakuongea saa yote yote ameyatenda. Na aliingia nyumbani mwako hukunipa maji kwa miguu yangu, bali yule mwanamke amenidondoshea machozi miguu yangu na kunipangusa kwa nywele za kichwa chake. Nini kiini ya fungu hii? Haukunipa au kutoa kwa ajili yangu, lakini mwanamke ametoa. Wana wa Mungu, mstari wa 45, wewe hukunibusu, lakini tangu nilipoingia hapa hata kunibusu miguu yangu. Hata mama ni mwelevu sana, hakubusu Yesu hapa Chimbota. Unajua Chimbota? Hakukuja huku, alimbusu mahali ambapo asilete disturbance kwa watu wengine. Mwanamke ni msherati, lakini anatamani kubusu miguu hapo ni sawa, sio lazima nimbusu hapa juu. Umesawa na mtu anabusu mtu miguu. Hiyo si problematic. Huyo mama ni kitendo alifanya kaandikwa chini tuweze kukisoma. 46 inasema, Huku nipaka kichwa changu mafuta, pahali huyo amenipaka miguu yangu magharigamu. Hata sio mafuta ya ng'ombe, ni magharigamu, mafuta ya bei. Niseme hii kwa ajili ya neno hili. Alipokuwa anaweka mtungi, ilibidi apasue ndio magharigamu iweze kutoka, sio kufungua, kupasua. Maana kupasua ndiyo aroma, harufu nzuri ikatokea nyumba mzima, watu wakaelewa there is worship at the feet of Jesus.
Amen.
Walielewa kwa sababu ya aroma, ndio maneno yakaanza kusema. Nawe pia ukitoa sadaka yako, kuna aroma ambayo inaenda mpaka kiti cha enzi cha Mungu.
Amen.
Hiyo ndio inaniambia hivi. Huyu mama alipasua. Kwa nini kupasua sasa? Kupasua maana yake brokenness is openness. Unajifungua, unaambia Yesu, mimi sina changu, dunia nzima ni yako, mimi siitwe atumali ni yako. So I am open to Jesus, ya kwamba yote ni yako, basi ichukue yote. Ya pili nasema brokenness involves emptiness. Ili Yesu aweze kuingia ndani, lazima mimi niwe sina kitu ndani, lazima niwe empty ndio Yesu achukue nafasi katika moyo wangu. Na ya mwisho ni kwamba brokenness is when God breaks through the strongholds of pride in my heart. Yesu avunje malingo na madoido yote ambayo iko ndani ya mioyo yetu. Yesu aweze kuchukua nafasi kubwa katika maisha haya. Asubuhi ya leo, wana wa Mungu, jiulize ni sehemu gani utamfanyia Mungu kazi na utafanya lini? Angalia kama hawa sasa hawa, hata usipoweka sauti wacha hiyo ni mbaya. Huyu anacheza, huyu anacheza ndio atoe sadaka. Ona vile anafanya huyu. Hii ni kucheza sasa, ni kanisa hiyo zingine anaanguka chini hiyo mguu, mazoezi. Haya, hajatoa sadaka, ako naye kwa mkono. Anataka kufanya sasa, lazima nitoe kama nimecheza mbele ya kanisa, watu wajue mimi niko na sadaka ya kutoa. Ndio huyo anacheza, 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 anacheza karombo yote, ndio amalizie kuweka sadaka wapi? Hapa. Hii inaitwa pride. Ndio hiyo, ndio karibu aweka amekuwa kama askari polisi kabisa. Ndio hiyo anaingiza kwa mfuko, anataka kutoa sasa, bado hajatoa. Unaona vile anafanya? Alafu sasa hajatoa sadaka bado. Hii ndio pride. Yesu anataka kutoa ndani yetu. Ndio hiyo sasa anarusha hapo. Pa, akirusha hiyo angalia bado. Ha? Hii ni pride. Anataka watu wengine watoke kabisa, acheze afanye nini ndio aweze kutoa sadaka. Mwisho akiweka hapa anaweza kutoka. Naomba Yesu aweze kutusaidia juu ya msalaba tuweze kuwa washindi.
Amina.
Asubuhi ya leo ni wangapi wangeomba Yesu aweze